Odi. Wewe wenyewe? Wewe baba?
Baba.
Baba mbona umejifungia mchana mchana tena mwanangu? Vipi unakunywa pombe peke yako nini hutaki mtu ajue?
Wewe acha mwanangu, kwani kuna mtu hapo nje?
Hapa mimi naona hamna kitu bwana, hapa mimi naona kuku tu bwana hapa. Mimi naita tu nimeingia hapa ndani hapa naona lango lenyewe la nje hili limesindikwa sindikwa hapa, naita ita naona kimya.
Hapo chini ya mlango hapo unaona kama kuna kipande cha jiwe hapo. Kuna ufunguo chini ndugu yangu, nifungulie.
Vipi tena mwanangu? Mchana mchana baba unakunywa mtungi mchana mchana unajifungia ndugu yangu.
Mwanangu.
Vipi mnyamwezi wangu mbona una sweat hivyo?
Ah, wewe acha mwanangu. Twende tukazungumzie.
Inakuwa
Twende tukazungumzie hapo.
vipi mwanangu?
Ah. Mwanangu. Sikiza nikwambie mwanangu. Huyu mwanamke huyu hakutaka nitoke kokote siku ya leo. Oya, toka asubuhi kanifungia mlango nisitoke. Na nia yake tu kwamba leo nisipige mtungi. Afu yote mwanangu, yote hapa ni shinikizo la wazazi, lakini sikumpenda wala nini.
Hilo swala alolifanya kwanza ni la hatari. Unajua katika maisha ya kumfungia mtu ndani mlango sio nzuri ujue. Sikiliza Makwinja ya mwanangu, wewe kama vipi au sio? Cha kufanya shemeji hata leo kama akirudi inabidi kwanza umuelekeze, umwambie kwamba mtindo wa kufungiana wewe ndo mtoto wa kiume, mwanaume ndo nguzo. Kitu alichokifanya mkeo ni kitu cha kinyama. Hata serikali yenyewe ikikuta kama vile mkeo anaenda jela. Kwa sababu gani nakwambia hivyo Makwinja? Huwezi ukamfungia mtu ndani. Kuna matatizo kibao, kuna shoti za umeme, kuna majiko kulipuka, magesi nini. Mwanangu tungekupoteza mule ndani. Wewe unadhani kama mimi nisingekuja limetoka shoti hapa inakuwaje? Si tunaenda kukuzika hapo kati hapo.
Yaani mapema ni mwanangu nishafariki kutokana vipi? Mwanamke mwenyewe huyu mimi mwenyewe yani sikumkubali. Yaani mambo yake tu ambayo sio.
Sasa usingempenda mwanangu ungemuoa?
Ah, ndugu yangu. Ukitaka lana kwa wazazi mzee baba wapinge. Ukitaka lana wapinge. Mimi nimeshindwa kuwapinga mango, oa naogopa lana mzee.
Yeah.
Sasa sikiza nikwambie mwanangu, mpaka sasa hivi nilipo hapa. Oya, nina ruhusa kuvuta sigara. Oya, nina ruhusa kupiga mtungi. Nina ruhusa, oh mboi, nina ruhusa mwanangu, afu sina chochote mwanangu.
Mimi hapa mwanangu hapa mfukoni kwenyewe na buku mbili, afu tokea morning ujue. Hii buku mbili niko nailinda linda ili mradi mchana nini nikafanya mazingira ya kula. Ila kwa vile chafu yangu usiwaze, utajua cha kufanya.
Ah.
Mambo ya
Hizi mtu hatari wewe. Shoti. Kama basi bali mwanangu tuzetu mwanangu.
haina noma. Sema mwanangu, katika kitu ambacho nataka nikushauri mwanangu, usikubali tena ni mwanamke akufungie ndani. Kitu kimoja, yani mimi mwenzio kwenye maisha yangu, mwanamke na pesa, mimi bora hata nichukue pesa.
Tulia, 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 tulia wewe. Oh, mdogo wangu. Toa kila kitu.
Baba, mimi sina kitu baba, sina kitu mimi sina.
Tulia mdogo wangu, sawa? Hapa mimi sijaja hapa kuleta kwamba vipi, sawa? Mdogo wangu sasa masiara kwenye kazi za watu wewe. Oh, nipe mali.
Natoa, nakupa, nakupa baba, nakupa.
Changamka.
Nakupa baba, nakupa.
Oh, nipe kila kitu.
Ai! Baba, natoa, natoa. Ai.
Toa, toa, toa.
Ha, kaka.
Shika shamba wewe. Wewe vipi hapo? Unataka nini hapo?
Kaka, unafanya kitendo hichi mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe dadangu, unajua mimi nakulisha kila kitu unakula, mimi natoa wapi? Unajua mimi nafosi vipi?
Lakini kumbuka uliniahidi hutafanya hichi kitu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Wewe dada, pia nikwambie dadangu. Hivi unajua unapendeza, unakula vizuri nyumbani, mimi natoa wapi? Unapendeza ndio unavyoforce. Unaletea mambo gani ya kidwanzi hapa? Eh? Wafikiri unakula kula vipi pale nyumbani kila siku nakuletea mchele, mara kuku, mara unga, unajua natoa wapi hela?
Ndio fanya mwezi huu mtukufu.
Wewe dada. Kwani sasa hivi unaenda wapi?
Na nimekuacha nyumbani. Unaenda wapi?
Naenda madrasa.
Muda kwenda madrasa au?
Ndio.
Muda kwenda madrasa au? Wewe si nilikuacha nyumbani? Eh?
Naenda madrasa.
Hebu potea, nenda nyumbani. Potea! Shamba wewe, unaenda mpaka kiboya hapa na nikukute nyumbani. Shamba wewe.
Kilichokufanya unyanyue mguu wako uje nyumbani kuja kuharibu ndoa yangu maana yake nini? Hivi unajua kama umeniletea tafaruku pale nyumbani? Unalitambua kwa mimi ndoa yangu sasa hivi iko hatarini? Unalijua hilo? Kitu ulichokifanya unaona kiko sahihi? Kilichokufanya mpaka uje nyumbani kwangu kuja kuniuliza kwa mke wangu bwana yupo, hayupo, yuko wapi? Umeongea maneno mengi ya ajabu ajabu, umeongea maneno mengi ya kitoto, maneno mengi ya kipuzi. Maana yake nini? Umekuja kusababisha mtafaruku ndani ya nyumba yangu.
Kweli nimekosa, nisamehe shehe wangu.
Sisi wanaume kila mtu anakuwa na mipango yake kwa wakati huu, na kila mtu anakuwa na njia zake anazopita yeye, anajua yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama ulikuwa na shida na mimi ungenipigia simu. Kwani simu hamna? Sawa, umekuja nyumbani, umepita njia, umekuja nyumbani, umeniulizia fulani yupo, hayupo. Basi sawa, nilikuja kumsalimia. Unaondoka zako. Oh, fulani yupo, hayupo, sijamuona, mara si nini, ana siku ya 4 kwenye tarawih hajaja, si siku ya 5, si sasa kama sijaja kwenye tarawih siku ya 4, siku ya 5, wewe nakuhusu nini? Wewe una kidaftari cha kuorodhesha watu wanakuja kwenye tarawih na wasiokuja. Wewe kama ulikuwa na shida na mimi, usinitafute mimi, usinipigie simu. Unakuja nyumbani, mkeo mumeo yupo, mumeo kenda wapi? Unajua umekuja kuniharibia maisha yangu. Umekuja kuharibu ndoa yangu, unajua hilo?
Hapana shehe wangu, nisamehe kwa hilo.
Nikusamee wakati ushaharibu ndoa yangu. Mimi nalala mzungu wanne nyumbani kwangu, wewe umekaa nikusamee, nisamee, nisamee, nisamee nini? Yaani una bahati wewe. Yaani umguni kwa nimenyanyua umguni kwa nije nikuvuruga. Yaani sijui kimenifuata nini hapa mpaka nimekuwa hivi. Yaani mimi nilipanga leo tupasuane leo. Unakuja kuharibu ndoa yangu hivi kila rahisi.
Nisamehe shehe wangu, hatarudia tena. Nisamehe.
Nikusamee mimi ndoa yangu iko hatarini. Mimi na mke wangu hatuongei, hatulali, tukasikilizana. Yeye analala huko, mimi huku, unaonaje na baridi hili?
Naomba nakuomba nisamehe shehe wangu. Kweli nilikosa, nisamehe. Niwe radhi.
Mimi na mke wangu hatuna maelewano sasa hivi kwa sababu yako. Unalitambua hilo?
Nisamehe shehe wangu.
Swala kusema ana siku ya 4 hatujamuona kwenye tarawih inakuhusu nini? Inaingilia na nini? Masuala mimi na yeye sijaonekana kwenye tarawih siku ya 4 inahusiana nini na masuala kwenda kuongea nyumbani kwako?
Naomba kwamba nisamehe shehe wangu, hatarudia tena. Kweli nilikosea shehe.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe unaandika siku za watu, nani kaja, nani hakuja, nini, unaenda unaorodhesha au sio? Huyu kaja siku ngapi, ana siku ngapi hajaja, ndio maana yake.
Ni yangu kujulia hali tu kufika pale shehe wangu.
Baada nimekuja kumjulia hali shehe fulani yupo hayupo, si unaondoka? Oh, hayupo kwenye tarawih sijamuona leo, ana siku ya 4, si ana haya, kama sijaja siku ya 4 siku ya 5, wewe inakuhusu nini? Kwa hiyo mke wangu sasa alikuwa hajui kama mimi na siku 4 sijatokea kwenye tarawih, si ndo kajua siku ile?
Kweli nimekosa.
Kwa hiyo ulikuja kunisalimia au ulikuja kuniharibia ndoa yangu?
Hamna shehe wangu, nisamehe bwana kweli.
Yaani wewe nilipanga nikuharibu. Yaani kilichonitoa nyumbani, yani umguu nilikuwa nakuja kukuharibu, nilikuwa nakuja kukuvuruga. Kuwa na adabu bwana.
Sawa shehe wangu.
Sio unaenda kwenye majumba jumba watu unauliza uliza watu hivyo unaropoka ropoka. Mtu ukimkosa nenda na habari zako. Siku nyingine tutapasuana mambo ya kipuzi kama haya.
Sawa shehe wangu, mimi nimekuelewa. Naomba nisamehe kwa hilo.
Umenielewa nini bwana? Kanzu kama msoma rubadili bwana.
Latifa, nisikize nikwambie, hizi habari za kuja usiku naomba iwe mwanzo na mwisho. Si unanielewa? Yaani hiyo mwanzo na mwisho, sio tena kwangu usiku. Kwa sababu mimi wazazi wako wote nawaheshimu. Na mheshimu kaka yako pia. Si unanielewa ninachokwambia?
Lakini ustazi, mimi nashindwa kuzuia hisia zangu kwako.
Achana na hizo mada, achana kabisa na hizo mada. Sawa? Naomba uzingatie ninachokwambia, yaani mwanzo na mwisho, sio tena kwangu usiku.
Mimi nakupenda.
Hizo mada nimekwambia achana nazo. Sawa?
Wapi sasa hivi?
Natoka kule kwa rafiki yangu Mariamu.
Sasa saa ngapi?
Saa 3.
Saa 3. Mbona urudi nyumbani unanyata? Wewe mwizi. Unapoishi unanyata. Siku hizi mwizi hapo. Yaani kwambie dada. Hapa nyumbani tunaishi wawili, mimi na wewe. Afu napambana kwa sababu yako. Siwezi nikakaa nikakuchunga wakati wewe ni mtu mzima.
Shemeji, salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Shemeji, jinsi ninavyokuona yani shemeji umenawiri, umependeza shemeji yangu, uko vizuri kiufupi, lakini mume una. Umeelewa shemeji? Sasa shemeji, mara kumi wewe, mimi sasa mimi mke sina, mke mimi sina, yani mke wangu mimi eti shemeji yangu anakataza kwamba nisinywe mtungi kweli? Mimi mtungi kama nimezaliwa nao. Sasa kwa nini labda ananikatazia mtungi? Sina kabisa mke, kutokana na mfungia ndani. Umeelewa si vizuri shemeji? Je, wewe mumeo unamfungia ndani? Mumeo unamfungia ndani wewe? Lakini bora tumfungie kutokana na mzinifu. Kutokana na mzinifu, yaani ni malaya kiufupi shemeji. Sawa shemeji. Sasa mume una. Sasa cha msingi shemeji, upambane na hali yako na mimi napambana na hali yangu. Sawa eh? Si mimi naenda.
Ongezi na wewe.
Nakusikiliza dadangu, ongea.
Kaka, kuhusu hili swala lako la wizi mimi silipendi. Kaka yangu, unanitia aibu huko nje. Nikipita Latifa kakake kibaka, Latifa kakake mwizi. Silipendi kaka yangu. Kumbuka tumezaliwa wawili tu mimi na wewe. Haya, leo na kesho kwa chuma moto, mimi unaniacha na nani kakaangu? Bado nakuhitaji kakaangu. Umeamua kunipeleka mimi madrasa. Si umeiamini dini mpaka ukanipeleka mimi madrasa? Kwa nini unashindwa kuacha hili swala la wizi kakaangu? Unanitia aibu mimi nikipita njiani naonyeshwa kidole. Kakake Latifa kibaka, kakake Latifa mwizi. Afu wakati huo umenipeleka mimi madrasa kweli kakaangu? Nakuhitaji bado. Nakuomba kakaangu, acha wizi, acha kukaba kakaangu. Nionee huruma mimi dada yako, ukifa leo unaniacha mimi na nani kakaangu? Unapenda hivi ninavyokulalamikia kila siku kuhusu kuacha swala la wizi, unapenda kakaangu? Kaka, kuomba badilika kakaangu. Wewe ndio unasema kiongozi wa familia. Haya, na unafanya mambo haya. Haya, mimi nani ataniongoza kasio wewe kakaangu? Wewe ndio unatakiwa kuniongoza mimi. Haya, mimi ndio hicho ndio nataka niongee na wewe.
Tifa. Hivi nimesimama hapa nikajua naniambia mambo ya maana mwenyewe. Hivi umekaa hapo na kana niambia mambo ujinga ujinga upumbavu wako na kana niambia oh kaka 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 nini? Nisikilize nikwambie dadangu. Kumbuka hapa nyumbani ninavyoishi natafuta hela ya kula na kuvalisha na kila kitu. Hivi unavyokaa unanyongelea tu mambo ya uchulo uchulo, sijui kakangu ukifa ukifa hivyo utakuwa unalinda dunia kila siku. Hivi nakaba naiba si kwa sababu yako wewe dadangu. Nalipa ada chuoni si kwa sababu yako wewe. Kama wazazi wetu wametangulia dadangu, wewe mwenyewe unajua nini nakifanya juu yako. Hivi kwa nini unataka kunielewa? Unakaa unanyongelea sijui kakangu ukifa ukifa. Au siku nyingine usiendelee kunisimamisha kuniambia vitu vyako vya upumbavu kama hivyo, kwa kana unaniongea hapa kuhusu masuala kufa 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 utakatielewa. Sawa dadangu, nadhani umenielewa ninachokwambia. Uzi wako usiendelee kurudia.